Hello mabibi na mabwana, karibu katika Hekima za Bitina, na kama kawaida mimi ni Christina Shusho. Naomba niseme jambo moja. Mara baada ya vipindi hivi tutakuwa na ukurasa wa mwingine wa Hekima za Bitina ambayo itakuwa ni version mpya, ina maana season mpya, na katika season mpya tutakuwa na sura tofauti na set tofauti na mambo tofauti. Ningetamani uwe sehemu ya Hekima za Bitina. Najua umekuwa mfuatiliaji mzuri wa Hekima za Bitina na una matamanio, ungetamani kuwa mshiriki mojawapo wa Hekima za Bitina. Kama ndivyo, basi unaweza kutuandikia kupitia comment zetu hapo comment section, utuachie ujumbe wako au ututafute kwa namna yote. Najua ukitutafuta utatupata na sisi tutaonyesha ushirikiano wa hali ya juu, kwa sababu tunataka season inayokuja tuweze kushirikiana na wewe. Najua una mambo mengi unayopitia, una vitu vingi ambavyo ungetamani tushirikiane, na una mawazo mengi ambayo unadhani kama yangeweza kutumika kwenye Hekima za Bitina, na sisi tumeweka mlango wazi ili tusiende wenyewe, tunataka twende na wewe, tunataka twende na jamii yetu. Kama kawaida, Christina hajui kila kitu, lakini kwa yale mawazo ulionayo tunaweza tukasaidia jamii yetu. Hivyo basi nakukaribisha, tutafute namba zetu za simu, zipo kila mahali, utazipata. Tupigie na sisi tutakuwa tayari kushirikiana pamoja na wewe. Na karibu katika kipengele hiki. Kipengele hiki kinafanya niwe na adabu kiasi na utulivu kiasi, kwa sababu ni kitu sensitive. It's about love. Nataka niongelee upendo. Wengine wanasema upendo una run dunia. Love run the world. Lakini love inafanya watu wanakuwa wehu, wanaweuka. Na kwa na adabu kiasi, kwa sababu ni kipengele sensitive sana, ni kama kimezungumzwa hakijapatiwa majibu, na mimi nimejikuta kama kwenye Hekima za Bitina I am into it, na nimemwambia Mungu siwezi kumaliza season hii ya Hekima za Bitina kuingia season nyingine bila kuzungumza kipengele hichi. It's very important. Some of us, nikiwepo na mimi, maana nisijitoe, tumeumia kwa sehemu mojawapo kwa sababu ya mapenzi. Maybe the ones we loved hawakutupenda, wale tuliowapa mioyo yetu hawakutupa mioyo, lakini wale tuliotegemea kwamba tutakuwa nao for life, it never happened. Yani upendo una maumivu fulani, lakini je, tutaendelea na maumivu hayo kwenye Hekima za Bitina meza hapa? Lakini kumbuka tuna private bench ambayo mimi huongea na watu for counseling na ushauri. Yani unakuta topic nyingi na vitu vikubwa navyokutana navyo, it's about love, about love, about love. One, nataka niseme kitu kimoja. Ukiwa mtumwa wa mapenzi utaendelea kuwa mtumwa mpaka unaenda kaburini. First love is love, loving yourself. Kujipenda mwenyewe. Ukishajipenda mwenyewe utakaribisha mtu yeyote atakayekuja additional wa kukupenda. Kuna watu ambao tumepeana maisha yetu tukawapa watu watupende wakati hatukuwa tumejipenda kwanza. Wale watu wakituchukia tunajihesabia kwamba si wa haki, tunajihesabia kama hatufai, we are useless, we are nothing, kwa sababu ati maisha yetu tuliyapeleka kwa watu watupende, and that was it. Kabla hujapeleka maisha yako kwa mtu, kabla hujampa mtu maisha yako, love yourself. Kabla hujamruhusu mtu mwingine akupende, jipende wewe, so that hata kama akikuchukia, you'll still be there loving yourself and enjoying life. Wakati mwingine tumewapa watu nafasi, tumewapa the people who don't matter that much matter that much. And tumewapa, sio ni kizungu kizuri, we give the people, we honor the people don't matter that much, matter that much. Yani watu ambao sio lazima, yani alafu tunawapa kwamba ni lazima just because hatukuwa na ule uzito tuliojipatia sisi wenyewe tukawapa watu. Yani ugonjwa na tatizo kubwa utakalolifanya ni kupeana maisha yako 100% to somebody. And then tunakuwa na huo ugonjwa unasema you are everything to me, my dear. This same person ambaye ana change. Yani mwanadamu, hata mimi nakwambia don't try to tell me I'm everything to you. Tomorrow I will change and I will be half of it. And you are not ready to receive the half. It's okay, we talk. Let put the sugar in the honey juu ya keki. Lakini amini moyoni mwako, you must love yourself the more, 100%. Na hata kama akitokea maumivu utakuwa na reserve because at first you loved yourself. Lakini jambo la pili, Kwenye swala zima la maumivu, la mapenzi, tumekuwa na maisha ambayo tumewapa watu. Tumekubali watu waingie kwenye maisha yetu. Tumekubali watu wa take the whole of the thing, yani kila kitu hapo, tukajikataa sisi. Alafu kwa sababu tuliwapa kila kitu, nao waka take that chance, waka take that chance, that opportunity kuichezea akili yako. Umeingia kwenye mapenzi ukajitoa ufahamu. Na hii sisemi kwamba usipende mtu wako kwa 100%. In fact, hutaki kupenda 90%. Penda someone 100%, but make sure akili yako iko. What am I trying to say? Kuna watu wanapenda na akili na maini na uti wa mgongo na everything na kujitoa ufahamu. Sisemi uliyempa hivyo vyote kwamba atakufanyia kitu kibaya, no, lakini nature ya mwanadamu anabadilika. So anytime you are deciding to love someone today, mpende na moyo wako wote, ila akili reserve kidogo. Kwa sababu nakwambia katika hali ya uzoefu, kama kuna cases ambazo binafsi nimesolve, yani kama kuna issue 100, basi nakwambia 90 ni upendo, love. Na ukiangalia wanaoumia ni kwa sababu I gave someone my life 100%, akaamua kuichezea hapo. Na sio kwamba aliamua, mwanadamu amebadilika. So something imetokea hapo ambayo isingeweza tena kubeba hiyo kitu niliyompa. Halafu ukianza kuona kwenye upendo kumeanza kutokea kitu ambacho si heshima. Biblia inasema upendo huvumilia, upendo na yote, haukosi kuwa na adabu. I love this. Unapoona kwenye upendo wenu hujapigwa, hujafanywa nini, hujakataliwa, lakini heshima imeanza kutoka, ujue huo upendo umeanza kuwa mashakani, umeanza kuwa na shida. Katika cases ambazo mimi mwenyewe nimeweza kukaa, maybe mwenyewe zimenitokea, I don't know, I'm just saying, lakini ambazo nimejaribu, nimekutana nazo ni kwamba kulianza kuonekana vipengele ambavyo so vizuri, and you did not take action or you didn't talk, you didn't speak about it, yani haukudili na hiyo kitu. Kipengele gani? Kukoseana adabu. Kukoseana adabu ni kitu kikubwa sana katika upendo. Upendo unakuwa na heshima, sio kwamba uwe tu mlevi, I'm in love, drunk in love, alafu huna akili, unakosa kuangalia vitu muhimu vinavyoanza kuleta athari. Mfano, kukoseana heshima. Mtu anakuja anaweza akakumtamkia chochote, akakusema tu ovyo maybe mbele za watu, au akaamua kukuropoka tu, and then you take it easy eti kwa sababu you are in love. Hiyo tabia itaendelea itaendelea, alafu mwisho wa siku atakukoseaga heshima kabisa huko mbeleni. Upendo haukosi kuwa na adabu. Moja kati ya vitu ambavyo unatakiwa sana uangalie kwenye upendo wako. Hii topic siwezi kuiongea hapa, in fact hii tutaipeleka tena, tuna refer kwa season ijayo, we will talk about it. Hii ni topic kubwa sana na nitakuwa na watu ambao ni mahiri sana kwenye swala zima la upendo. Me, I'm just touching, touching, lakini angalia hizi element kabla hujafika kwenye matatizo kabisa. Kama umeanza kuona viashiria, angalia kama kuna kukoseana adabu, hebu anza kudili na hiyo kitu. Upendo unalinda heshima ya kila mtu. Wewe, mimi nimlinde mwenzangu, nimheshimu na yeye pia aniheshimu. Mtu nayempenda nisingependa nimuone yuko uchi, ameanikwa pale uchi au anadhalilishwa. I will protect her, I will protect him because I love him. Lakini ukianza kuona huyo unayefaa kumprotect, wewe mwenyewe ndio unamvua uchi, unamvua nguo, my dear, yani hapo utafika tu mahali unaelekea kubaya, yani unaelekea kubaya. Deal with it and fix it. Lakini kikubwa kama nilichosema, always when you are in love, start loving yourself. Start loving yourself. Na usiwekelee vitu ambavyo nasema don't put the people who matter less matter more. Kwa sababu kuna watu wanasema bila wewe siwezi kuona, bila wewe. Jamani, kweli kila bila wewe. Kwani ulizaliwa naye? They matter less. Yes, they matter. They are very important to you. But not everything. Usijitoe ufahamu. Na the more unavyofanya hivyo, yani unajiweaken, unajimaliza, Sema tu tuna nguvu, yani we matter together, yani tuna nguvu pamoja, eh? Tuna uwezo, tunaweza kwenda kasi pamoja. Nje yako yani siwezi, yani nje yako nitakuwa dhaifu, ili kwamba hata na yeye aone kwamba yeah, una mchango kwangu na mimi nina mchango kwako, tunaweza kufanya vizuri zaidi when we are together. Yani kwamba una akili na mimi nina akili, wewe una nguvu na mimi nina nguvu, tukikusanya hizi nguvu zetu pamoja, tunakwenda. Lakini sio kwamba yani jamani mimi mnyonge, wewe ndio unajira. Sorry, sijui ni wewe si nani anapitia jambo hili, lakini naamini kiukweli kuna watu ambao wanapitia jambo hili, na niombe kwamba tutasaidiana. Yani I'm just rushing, lakini season ijayo tutagusia jambo hili kwa kina. Yani hivi vipengele na naanza kukuandaa tu Hekima za Bitina season ijayo. Get ready, I'm telling you, I can't wait to see season 3 Hekima za Bitina, to see the growth. The growth, the growth. Na uwe tayari kushirikiana na sisi. Najua kama una maumivu ya mapenzi, nakwambia tutakuwa na Dr. Love kwenye season ya Hekima za Bitina ijayo. Get ready for that. This is Christina Shusho. This is Hekima za Bitina. Karibu na Mungu akubariki.